Hakuna kujificha. Ukijificha kwenye ndoa, yani dakika 2 utajulikana.
Yeah.
Ya, na kwa hiyo hapo tutaongea, lakini naomba niongelee kuhusu huduma. Kwanza nianze na umoja. Nizungumzie kuhusu kwanza umoja kabla sijaenda kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niseme wapendwa, sasa hivi duniani watu wanaungana ili wawe na nguvu, si ndio jamani?
Amen.
Unaweza kuona kuna umoja wa bodaboda, wanaungana ili waweze kutengeneza umoja wenye nguvu wa kuzungumzia mambo yao, platform ya kuzungumza mambo yao. Moja, mbili, wanaungana ili kujikwamua kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna umoja wa madaktari, kuna umoja wa walimu, kuna umoja hata wa wafugaji, kuna umoja, vitu vingi vinaenda tunaungana. Lakini Yesu alisema wana wa duniani wana hekima kuliko wana wa nini? Wa nuru. Na Yesu alituombea tuwe na umoja.
Amina.
Alijua this is the problem. Hii ni shida kwa kanisa, hii ni shida kwa watakatifu.
Kwa kweli.
Lakini sisi tunakosa umoja, na hii kukosa umoja imetuletea matatizo wapendwa. Mimi nafikiri tukihitimu kwenye umoja ndio tunaweza kuwa watakatifu.
Amen.
Tusipohitimu kwenye umoja, kwenye maeneo yetu haya, utakatifu ni ngumu sana itakuwa kazi sana. Kwa sababu namba moja, nianze kwanza, acha kwenye maisha yetu, twende kwanza kwenye kanisa. Bahati mbaya sana huwa namwambia na huyu mama, nawaambiaga na washirika kanisani. Bahati mbaya sana washirika hawanaga kanisa. Mshirika mmoja anaweza akazunguka kwenye makanisa yetu haya nini?
Yote.
Sasa kama sisi hatujahitimu kwenye umoja, wapendwa, hatutasalimiana. Hatuwezi kunywa soda pamoja. Tutaonana wabaya. Umeniibia mshirika wangu. Mimi namwambiaga huyu mama pale Living Water Center, mshirika ni yeye na mimi na familia yangu. Na hata watoto wangu watafika mahali wanasema, ah, baba tumechoka hapa, sisi tunaenda Kakebe kwa mtumishi hapa. Au tunaenda Ndofi.
Ndio.
Huwezi kuwazuia watoto.
Huwezi.
Hata mimi wakati mwingine nalea watoto wa wachungaji. Wanakuja pale na walea. Wengine mpaka na wanainua vipaji vyao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa kama sisi hatuna umoja wa kweli, kama hatuombi pamoja, kama hatujadili pamoja kuhusu kazi ya Mungu, kama hatuhubiri pamoja, wapendwa, tutafika mahali hatupeani. Bwana asifiwe. Au unasema uongo?
Kwa kweli.
Kwa hiyo umoja ni kitu muhimu sana, na shetani anajua kwamba tukiwa wamoja atapigwa Tukiwa wamoja tutamshinda.
Sana.
Amen.
Tukiwa wamoja anajua kabisa kwamba zake zimekwisha. Lakini akitugawa hivi, tukiwa na magomvi na machokochoko, tukiwa na makorokocho, tukiwa tunagombana, tunanyoshiana vidole, huyu hajui kuhubiri, huyu hajui kuomba, huyu ni hivi, na washirika watapata nafasi, mwisho wa siku watatugawa na tutashindwa kwenda mbinguni. Tutaanza badala ya kumpiga shetani, tutaanza kufanya vita sisi kwa
sisi.